Septemba 11 mwaka 2001 haitasahaulika. Imeandikwa kwenye historia, magaidi wa Al-Qaida waliziteka ndege nne za Marekani. Mbili kati ya hizo zikatumika kulipua kitovu cha biashara duniani, World Trade Center.
It came in like a spear. It just speared through the building like a fireball.
Ndege nyingine moja ikalipua makao makuu ya vyombo vya usalama na ulinzi Marekani, jengo la Pentagon.
Yeah, when it looks like it went in the Pentagon.
Na United Airlines Flight 93, ndege ya nne, ikadhamiria kwenda kuilipua na kuisambaratisha ikulu ya Marekani. Watu zaidi ya 2900 waliuawa kikatili siku hiyo. Tangu tukio la Septemba 11, neno ugaidi likapata sura mpya na Osama bin Laden akavikwa kilemba cha adui wa ulimwengu mzima. Lakini ni kwa nini Wayahudi wote 4000 waliomba ruhusa na kutokwenda kazini siku ya lile shambulio? Na pia ni kwa nini wale wote tuliotajiwa kuwa ndio magaidi walioziteka ndege na kwenda kujitoa nazo muhanga, baada ya lile tukio, ni kivipi walionekana wakiishi wakiwa hai katika nchi zingine? Command ya ulinzi wa anga NORAD, rada zake zilipitwaje na shambulio hili? Kwa nini mwanzo kabisa Osama bin Laden alikanusha kuhusika na shambulio la Septemba 11? Shambulio la Septemba 11, Septemba 11 ama 9/11 lina kitendawili kigumu sana.
And this mass cloud coming at us.